Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu kwenye KTN News. Rais Uhuru Kenyatta ataapishwa hapo kesho kwa muhula wa pili, wakati wanasiasa wa upinzani wakijiandaa kufanya mkutano mbadala katika uwanja wa Jacaranda. Mwanahabari Murimi Mwangi anarejelea historia ya siku ya leo na kuelezea kwa nini sehemu ya viongozi wa kidini wanadhania mzozo ulioko wa kisiasa ni mgogoro wa wanasiasa tu, wala hauwahusishi ama hauwahusu sana wapiga kura.
Siku kama ya leo tarehe 27 mwaka wa 2006, mwenyekiti wa chama cha KANU wa wakati huo Uhuru Kenyatta na katibu mkuu wa chama cha Jogoo William Ruto walikaidi amri ya mwalimu wao kisiasa Rais mstaafu Daniel Arap Moi na kufanya muungano wa kisiasa wa muda mfupi kati ya chama cha Jogoo na ODM Kenya kilichokuwa wakati huo kikiongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Miaka 11 baadaye, wanne hao licha ya kusambaratika wamo katikati ya mgogoro wa kisiasa. Wafuasi wa Uhuru na Ruto wakisherehekea kuapishwa kwa wawili hao kutawala tena kwa miaka 5. Nao wafuasi wa Odinga na Musyoka wakijitayarisha kufanya mkutano mbadala katika uwanja wa Jacaranda. Mgawanyiko wa kisiasa ambao sehemu ya makanisa sasa unadai huenda ni vituko na vita vya maswala ya kibinafsi kati ya wanasiasa visivyowahusu wapiga kura.
We are a triple slavery where we provide our rulers with the labor, with the taxes, and with the votes.
We might have to revisit our constitution and come up with an architecture of governance that can address the problems we are now beginning to see. The problems where somebody gets 6 million votes and another one gets 6.2 million. The one of 6.2 becomes president. The one of 6 million is told go home.
Kwenye muungano wa Kenyatta na Odinga wa mwaka wa 2006, wafuasi wa Odinga walikuwa na wingi wa hasira kwa kutendewa hila miaka 3 awali na Rais mstaafu Mwai Kibaki aliyepuzilia mbali makubaliano ya ugavi wa mamlaka ya NAK ya mwaka wa 2002, makubaliano ambayo yangetimiza ndoto ya Odinga kuwa waziri mkuu.
Na kabla kilele hiyo hatujafikia.
Kenyatta naye kwa upande wake alikuwa akijipanga nyuma ya muungano wa kisiasa aliyokuwa akiamini utakuwa uongozini baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Kauli hii wakati huo ilionekana kuchangiwa na mshawasha aliyoupata Kenyatta baada ya kumbwaga Kibaki kwenye kura ya ndizi na chungwa. Wakati ule Kenyatta akiwa kwenye muungano wa chungwa uliopinga katiba ya mwaka wa 2005. Hivi karibuni juhudi za kuwapatanisha wanne hawa zimeonekana kuambulia patupu, wandani wa wanasiasa hawa wakidai kuwa huenda mojawapo ya pingamizi ni siasa zinazoendelea kwa wanaojipanga tena kwa mwaka wa 2022. Lakini kihistoria, Uhuru Kenyatta ni mwana wa rais mwanzishi wa Kenya hayati Jomo Kenyatta, huku Raila anayekwenda kwa majina kadhaa ya kisiasa akiwa mwana wa aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza hayati Jaramogi Oginga Odinga.
Free, fair and credible elections. When they are ready for us to sit down on a table and discuss that and agree on a framework of conducting fresh elections that meet the tenets of the law, then we are ready. Otherwise, we are not party to any dialogue that seeks to sweep things under the carpet.
We need to visit the architecture of our constitution, see what it is we can do to address those things that can make us live in harmony as a people. The kind of architecture, Murimi, if you ask me, that will make it difficult for two communities to gang up to rule this country.
The National Council of Churches of Kenya is actually prepared to push that agenda. We are prepared to actually set up a committee. We are prepared to collect views. We are prepared to propose a bill and progress it to Parliament. But these processes must be bipartisan.
Licha ya matayarisho ya kuapishwa upya kwa Rais Uhuru Kenyatta, joto la kisiasa linaonekana kuzidi kupanda, mwito wa amani ukizidi kutolewa. Murimi Mwangi, KTN News, Nairobi.